Okay, mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo station hapa, nipo na Amoni, shabiki wa Simba. Jana kilichotokea wengi wamekisikia. Simba wamepata wakufa naye baada ya matokeo kupoteza michezo miwili ya klabu bingwa mfululizo. Jana tunamuita Matatu Pantev amepewa mkono wa kwaheri, lakini cha ajabu kilichokuja kutokea, Pantev mwenyewe baada ya kupigiwa simu na chombo kimoja cha habari alisema, mimi taarifa iliyotoka mitandaoni sijui, bado najiandaa na mchezo unaofuata wa tarehe 4. Amoni, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Salama, uko poa?
Niko poa sana, sijui wewe. Mungu ni mwema.
Salama, umeamka salama?
Nimeamka salama. Nimeamka na taarifa ya Simba hiyo atako jana mchana ile. Ya. Kwanza mimi niseme viongozi wa Simba pamoja na kuwa wamemfukuza Pantev, huyu ni karibia kocha wa 10. Wao wanaona kuwa tatizo ni makocha, wanawafukuza makocha, lakini kocha msaidizi wanamwacha. Sasa kama shida liko kwa makocha, kwa nini kocha msaidizi wanamwacha? Miaka yote, mwaka wa 10 huu.
Hapo unamzungumzia Matola.
Matola, muda wote yeye anaachwa. Na yeye ili Simba ifanye vizuri lazima yeye atoke. Na ukitaka kujua kwamba kuna muda klabu inahujumiwa, wewe fuatilia mchezo wa kesho na mchezo wa Azam, uone Simba itakavyocheza tofauti na alipokuwa Pantev. Sasa hizi viongozi wa Simba sio tena nguvu moja, sasa hizi ni kidole kimoja. Kwa hiyo kwanza hata sasa hizi kwa mfano wakisema wamlete kocha mwingine, hata akiwa mkocha mkubwa kiasi gani, kama viongozi wao wenyewe hawajaamua kubadilika kutoka kidole kimoja na kuwa nguvu moja, bado klabu itabaki vile vile na tutaendelea kuwalaumu makocha, tutaendelea kuwalaumu wachezaji. Kitu cha kwanza ni wao wenyewe kwanza wajisafishe, watoke katika kidole kimoja na kuwa nguvu moja. Hapo ndipo klabu itaweza kusimama. Kwa hiyo hata kumfukuza Pantev bado haina maana.
Sasa kile kilichotokea kwamba Pantev baada ya kutoka taarifa kwamba amefukuzwa, alipigiwa na chombo kimoja cha habari akakiri kwamba yeye hizo taarifa hajazipata na yupo anajiandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 4. Hii inakuwa imekaaje?
Kwanza kama nilivyokuambia viongozi wa Simba ni wauni tu. Wao wameanza kutoa taarifa. Maana yake kwanza pale sio pande zote mbili. Ye mwenyewe Pantev kathibitisha kuwa mkataba haujavunjwa kwa pande zote mbili, umevunjwa kwa pande moja, kwa kuwa yeye maana yake hajashirikishwa katika kuvunjwaji wa mkataba wake. Ni klabu imeamua kumvunjia mkataba meneja. Kwa hiyo labda atapelekewa taarifa, kwa kuwa yeye hajapewa taarifa, atapelekewa taarifa.
Hajapewa taarifa?
Atapelekewa taarifa.
Taarifa imesema kwamba ni pande zote mbili.
Ndio, taarifa inasema hivyo, lakini kwa sababu ya haya mambo yaliyopo, kwa kutofuata taratibu, wanaamua tu kupindisha mambo hayo kama viongozi. Yaani unajua viongozi wetu kwa sasa bado hawana uweredi.
Kwanza wana weledi kivipi mzee?
Bado hawana uweredi. Ni viongozi ambao wamekaa muda mrefu kwenye mpira, lakini hawataki wao wenyewe kujibadilisha kuendana na mfumo wa kisasa wa mpira.
Sasa wewe unavyoona umepoteza michezo miwili, umepoteza nyumbani, umepoteza ugenini. Unahisi kweli Pantev ndio kilikuwa chanzo cha wewe kupoteza michezo yote miwili?
Pantev sio chanzo cha Simba kupoteza michezo yote miwili. Chanzo cha Simba kupoteza michezo yote miwili ni uongozi wao wenyewe, kwa sababu wanasigana wao kwa wao, wanatafuta vyeo na wanatafuta marupurupu yao yaweze kurudi. Kwa wao kwa wao wanahujumiana. Katika kuhujumiana kwao ndiko kunakuja kumuingiza kocha. Kwa sababu pale ukiangalia viongozi wa Simba, kila kiongozi ana wachezaji wake, na ndio maana inakuwa rahisi kwa monitor wale wachezaji wasiweze kufanya vizuri katika mechi, ili timu ifanyeje? Ifanye vibaya. Kwa wao wenyewe kwanza waliondoe katika hilo, lakini pia klabu inatakiwa imwajiri mkurugenzi wa ufundi, ambaye huyu mkurugenzi wa ufundi yeye ndo atakayekuwa na mamlaka ya kumsajili mchezaji na sio kiongozi mmoja mmoja, ili kuepusha mambo kama haya.
Kwa hiyo tiba ni kuajiriwa mkurugenzi wa ufundi.
Tiba ya kwanza ni kuajiriwa mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuwa anasajili wachezaji yeye mwenyewe. Lakini la pili ni wao kwanza kama viongozi, wao waungane wawe kitu kimoja. Ukitaka kujua kwamba wao sio kitu kimoja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu aliweza kusema viongozi wa Simba ni wenda wazimu. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake,
Viongozi.
viongozi wa Simba ambao wanaihujumu Simba, akasema yeye kipindi ametoka Simba hakuweza kuihujumu, lakini wale wengine wanaihujumu Simba.
Kwa hapo unakuja kujua kwamba klabu ya Simba bado kuna msigano mkubwa kwa wao kwa wao, wajirekebishe kwanza.
Kwa wao wajirekebishe kwanza. Uongozi unapigiwa kelele kwa muda mrefu kwa kile kilichotokea, kinajulikana kilichotokea Jumapili. Umepigiwa kelele. Hii hapa inaenda kupoza, kumfukuza Pantev inaenda kupoza kelele ambazo zinapigwa na mashabiki kwa upande wa uongozi.
Kwa asilimia kubwa hii hapa itaondoa kwanza ile sijui Mangungu kafanya hivi kafanya hivi. Kwa saizi watu wengi watakuwa wakimjadili Pantev kuliko viongozi wa klabu. Na hili na sana litakuwa imefanya makusudi ili kwanza kuweza kupunguza ile pressure ya kuweka mkutano, kwa sababu pia kuna mabadiliko yale ya katiba ambayo yalipeleka ambayo hayajapitishwa na wanachama. Kwa sasa wanaangalia namna gani ya kuwaondoa wanachama katika kujadili hayo mambo ili sasa waanze kujadili kocha.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanitatiza mpaka sasa hivi, kwamba taarifa za Simba zinawahi kuvuja kwenda kwa wanayanga. Mimi taarifa za Pantev kufukuzwa nimepewa na wanayanga hata kabla taarifa haijatoka. Hii inakuwa imekaaje?
Kwa sababu katika klabu yetu pale tuna kirusi. Na sio taarifa hiyo tu, hata kati hizi jezi zinatoka, hazijatoka hizi jezi, angalia nani aliyevujisha hizi jezi za klabu. Hizi jezi za mara pili za kwa ajili ya klabu bingwa, nani aliyevujisha nani mpaka watu wa Yanga Ally Kamwe anakuja kusema Jayrutty kaandaa vijana kule wanafanya kazi ya kungoa nani logo. Na kweli jezi zimekuja zimeng'olewa logo. Bahati mbaya Pilsner logo yake ngumu imegoma kutoka. Logo ya Kafu miaka yote huwa haikai kushoto. Inayokaa kushoto ni Celebrate Africa, kulia ndio inayokaa logo ya Kafu. Wao wakaenda kuibandika logo ili kuficha Pilsner. Lakini ukienda kuiangalia ile logo unakuta Pilsner iko ndani. Na mimi kama ningekuwa ni nani, ni mfanyabiashara, nimelipia pre-order yangu, ningewashtaki hawa kwa nani, kwa kujipatia hela kwa njia ya udanganyifu.
Ilikuwa ni kesi.
Hiyo ni kesi kwa sababu mzigo ambao mimi nimenunua ninao dukani, alafu unakuja kuniuzia mzigo tena huo huo. Hilo ni jambo baya.
Kwa nini Simba mnakuwa mnaendesha mambo yenu kinyemela nyemela, yani kiuneune? Kwa nini?
Kwa sababu kwanza saizi hatuna viongozi ambao wanaweza kuiongoza klabu yetu kwa weledi. Viongozi ambao tunao saizi ni tuseme analogi viongozi. Tunahitaji viongozi wapya. Inabidi ile nani safu yote ya uongozi ifanye reshuffle. Waondoke wale viongozi, waje viongozi wapya wenye mitazamo mipya na wenye kuweza kuiendesha klabu vizuri. Mfano mdogo tu ni Yanga. Ukimchukua huyo engineer na Arafati miaka 10 ya nyuma hawakuwa kwenye uongozi wa mpira wowote ule. Lakini angalia saizi wako wapi. Na wanaiongoza klabu katika uelekeo mzuri. Kwa Simba inahitaji tupate viongozi wapya ambao watakuwa na mitazamo mipya. Viongozi waliopo saizi wana zaidi ya miaka 20, miaka 30. Wao wenyewe wanabadilishana wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Kwa hiyo hakuna ile idea mpya ya kuweza kubadilisha mitazamo ya klabu. Na ndio maana klabu inafanya vibaya.
Amon, kwa kumalizia, nini kifanyike ndani ya Simba ili muweze kupata suluhisho la muda mrefu?
Kwanza suluhisho la kwanza saizi ni lazima tupate suluhisho la muda mfupi kumalizia msimu. Ili kumalizia msimu ni viongozi wao waweze kukaa chini, kujitathmini na waungane. Lakini suluhisho la muda mrefu, uchaguzi unakuja mwakani. Katika uchaguzi wale wenye sifa waweze kugombea, lakini pia wanachama watakapokuwa wanakwenda kupiga kura, basi waangalie mtu sahihi atakayeweza kuiendesha klabu kwa malengo. Lakini pia viongozi wengine wowote wale, iwe wa kiserikali iwe wa nini, wasije wakaingilia mchakato wa uchaguzi na kuja kumweka mtu ambaye hata kuwa akitakiwa na klabu ya Simba.
Umesema kwamba ili suluhisho la muda mfupi sasa hivi viongozi wakae chini wawe kitu kimoja. Kwa kauli iliyotolewa na Magoli, unahisi kiongozi unaweza ukakaa ukawa kitu kimoja japo hakutajwa jina. Kwa hiyo inawezekana kila kiongozi akawa anajishtukia kwamba tatizo ni mimi, niliyetajwa ni mimi. Unahisi kwamba unaweza kuwepo mmoja katika viongozi?
Viongozi wapo na sio mmoja, wapo wengi. Kwa wao kama wao waitane, wakiitana watoe kwanza zile tofauti zao. Unajua shida kwanza viongozi hawa 10% yao ndio inaowafanya kila mtu awe pembeni. Kwa hiyo cha msingi kwanza waitane wao kwa wao, wakae chini, wakae pamoja, msimu uishe. Kisha kama kuna mtu anayetaka cheo, uchaguzi upo mwakani, Agombee.
Michezo miwili inachezwa hapo. Una Azam tarehe 7, lakini una mchezo tarehe 4. Hiyo michezo ikitokea hapa katikati yote mkapoteza, nani wa kulaumu?
Kwanza sidhani kama tutapoteza. Ili kuonyesha kuwa Pantev alikuwa hafai, Simba itafanya vizuri.
Itafanya?
Itafanya vizuri katika hii michezo miwili ili kuonyesha kuwa Pantev hafai. Na hii imetokea sio mara ya kwanza. Anapofukuzwa kocha anaachiwa Matola, timu inafanya vizuri. Kwa mfano alipoondoka Fadlu, Simba ilifanya vibaya. Kabla ya Fadlu kuna kocha mwingine aliondoka, Simba ilifanya vibaya. Akiwa akiachia yeye lazima ashinde. Kwa nini? Kwa nini kocha mwingine anapokuja timu haichezi vizuri? Lakini makocha akiondoka yeye akibaki ndo timu inafanya vizuri. Kwa sababu gani?
Hapo kirusi ni nani?
Cha kwanza mimi tangu mwanzo nilisemeje? Kama Simba wanabadilisha benchi la ufundi, wasafishe benchi lote, waweke benchi jipya. Matola amekaa zaidi ya miaka 10 yuko ndani ya klabu. Kila mwaka wanafukuza makocha, yeye wanamwacha. Sasa kama wanaona tatizo liko kwa makocha, yeye wanaonaje kwamba kwake hakuna tatizo?
Changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo mwarobaini ni Matola.
Benchi lote liondolewe na viongozi wawe kitu kimoja.
Shukrani sana.
Asante.